John Aidan Mwaluko Kabudi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Bi Christina Mwangosi, mwakilishi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mhandisi Andrew Kisaka, mwakilishi wa Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Bi Devota Chacha, mwakilishi wa serikali ya wilaya ya Mbeya. Naibu Kamishna wa Polisi DCP David Misime, msemaji wa Jeshi la Polisi. Makamanda wa polisi kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, kwa maana mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe, Ruvuma, Rukwa, Songwe na Katavi. Viongozi wa dini, watoa mada, wakurugenzi wasaidizi wa idara ya habari maelezo, Bi Zamaradi Kawawa pamoja na wakili Evod Kyando, ndugu wadau wa sekta ya habari kutoka vyombo vya habari vya magazeti, utangazaji pamoja na mitandao ya kijamii, ndugu zangu polisi jamii, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Waziri, naomba nitoe utambulisho wa viongozi waliopo hapa katika meza kuu. Kama nilivyosema awali, kuna mwakilishi kutoka TCRA ndugu Andrew Kisaka, ni engineer, lakini pia tuna DCP Commissioner David Misime anamwakilisha mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, lakini tuna mwenyeji wetu dada yangu Devota Chacha kutoka ofisi ya wilaya ya mkoa wa Mbeya. Pia kuna wakurugenzi wasaidizi idara ya habari maelezo, naomba wote kwa pamoja tumsimame. Ndugu Evod Kyando na dada yangu Zamaradi Kawawa. Naomba niwatambulishe viongozi wa dini wako hapa, mheshimiwa umewaona wakituombea kabla hatujaanza na kuibariki siku yetu na mkutano wetu. Lakini naomba nikutambulishe watu wa mada ambao watatoa mada leo. Kuna kaka yangu Innocent Mungi kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi na kaka yangu Dr. Darius Mukiza kutoka Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, lakini pia ndugu yangu Dr. Egbert Mkoko kutoka Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Naomba niwatambulishe makamanda wa polisi kutoka kanda ya Nyanda za Juu Kusini, kwa maana mikoa ya Iringa, Mbeya, Ruvuma, Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Naomba pia niwatambulishe maafisa polisi jamii kama wapo. Asanteni sana. Naomba niwatambulishe waandishi wa habari. Naomba msimame kwa mikoa, tukianza na mkoa mwenyeji Mbeya. Tunawashukuru sana wenyeji wetu. Naomba mkoa wa Iringa. Asante sana. Mkoa wa Ruvuma, mkoa jirani wa Songwe. Nashukuru sana. Mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi. Tunashukuru sana. Naamini nimetaja mikoa yote, eh? Njombe. Wale asante sana Njombe. Unajua Njombe ni kwa mama zangu huko. Niwe radhi sana. Nimewasahau. Mheshimiwa Waziri, naomba nimtambulishe meneja wa kanda wa TCRA kanda, na tutafurahi ukisimama na watumishi wa TCRA wengine waliopo ndani. Mheshimiwa aweze kuwatambua tafadhali. Tunawashukuru sana. Waandishi wa habari nimeshawatambulisha, naamini makundi yote. Wanahabari, maafisa habari wa mikoa hii ya kanda Nyanda za Juu Kusini, naona Ruvuma pale, Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Kwa jeshi la polisi pia kuna maafisa habari. Wale maafisa habari polisi, tafadhali tunaomba tuwatambue, ni watu muhimu sana. Wanahabari wawaone, maana nyinyi ndio viungo kati ya wanahabari na jeshi la polisi. Nashukuru sana Afande Misime kwa kuwa na timu ndani ya jeshi la polisi, timu ya wanahabari. Mheshimiwa Waziri, sasa kwa heshima kubwa naomba nianze kumshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa maana ametuwezesha kufika hapa siku ya leo. Kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali, ambaye kimsingi angekuwa nasi lakini kutokana na majukumu yanayoendelea hajaweza kushiriki nasi hapa. Kwa taasisi zilizopo chini ya, kwa maana ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi, TCRA, Bodi ya Ithibati pamoja na taasisi ambazo tumeshirikiana nazo katika kuandaa mafunzo haya, naomba nishukuru kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna mafunzo haya. Mheshimiwa Waziri, labda nieleze tu, wakati taifa linaingia kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu 2025, ni dhahiri kuwa sekta ya habari inabeba dhamana kubwa ya kuhakikisha kuwa mchakato huu unafanyika kwa amani na usawa na kuweka uelewa wa kutosha kwa wananchi katika kuelekea uchaguzi mkuu. Katika mazingira ya leo, maendeleo ya teknolojia na mitandao ya kijamii, tunakabiliwa pia na changamoto mbalimbali zikiwemo za habari za upotoshwaji na habari ambazo zinatengenezwa kutokana na teknolojia ya kisasa kwa maana ya akili unde, na kuonyesha kwamba ni taarifa sahihi lakini si taarifa sahihi. Ni changamoto ambayo kwa sasa imekuwa ikikumba si Tanzania tu lakini pia dunia kwa ujumla. Mkutano huu umeandaliwa kama nilivyoeleza kwa ushirikiano wa Wizara ya Habari, wizara yako, Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na taasisi zilizoko katika wizara hizi. Kupitia mkutano huu, Mheshimiwa Waziri, tunalenga kuweka misingi madhubuti ya ushirikiano kati ya serikali, vyombo vya habari na waandishi wa habari pamoja na asasi mbalimbali zikiwemo taasisi za usalama, ili kuhakikisha tunalinda amani, kuhimiza usawa na fursa kwa vyama vyote vya siasa na kuruhusu wananchi kupata taarifa za msingi zinazowezesha kushiriki kamilifu katika mchakato wa kuchagua viongozi kwa maana ya rais, wabunge pamoja na wadiwani ifikapo Oktoba mwaka huu. Tunafahamu kuwa uchaguzi ni tukio muhimu, ni kipindi ambacho jamii inakuwa na matarajio makubwa kupata taarifa zilizo sahihi kwa wakati na zisizo na upendeleo. Ndio maana mkutano huu pia umehusisha vyombo vya ulinzi na usalama ili kwa pamoja kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanafanya kazi katika mazingira yaliyo salama bila vitisho wala bugdha. Ushirikiano baina ya jeshi la polisi na vyombo vya habari ni jambo la msingi na tunalipa kipaumbele katika mkutano huu na katika mada mbalimbali ambazo zitajadiliwa kwenye mkutano huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, nisiwe mzungumzaji wa mengi. Mkutano huu na wadau hapa wote wana matarajio makubwa kusikia kwako na kutufungulia mkutano huu. Hivyo naomba nitumie fursa hii sasa kukualika ili uweze kuongea na wadau wa sekta ya habari katika mkutano huu. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.